Si huwa tunasema mwanamme bila mwanamke haishi, lakini mwanamke bila mwanamme anaweza kuishi. Na anaweza kufanya mambo makubwa, na anaweza kuinua uchumi, na anaweza kutunza familia, na anaweza kafanya mambo makubwa makubwa ya ajabu. Mimi nikiangaliaga wanawake wa welfare najivunia sana. Na nakasirika mtu anavyokuwa hajitambui, yani amekaa yeye ni mzuri, wewe mwenzio kakudanganya, kila mtu mzuri. Kuna mbaya gani Mungu ambaye amemuumba mbaya? Kwani asingeniumba ngedere akaniumba mwanadamu? Simama kwenye zamu yako. Hilo ni tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili, mtu anashindwa kusimama kwenye zamu yake. Ndio maana tumesema tuanze wenyewe kusudi tujitambue. Wengine waganga kienyeji, wengine si watukanaji, wengine si wanafanya nini. Kwa nini Mungu hajawachukia akawaua? Kwa hiyo tatizo la afya ya akili ni kukosa upendo. Mtu yeyote akikosa upendo ana tatizo la afya ya akili. Mtu yeyote akiwa na wivu na jambo la mwenzie kwamba hataki mwanamke mwenzie ainuliwe abarikiwe, ana tatizo la afya ya akili. Hata tujifunze mambo makubwa kama hatujatoka hapa, si rahisi kuinuliwa, sio rahisi kubarikiwa, sio rahisi, kwa sababu tatizo liko hapa na hapa. Tunaweza tukaushangaza ulimwengu, tunaweza tukajijeruhi wenyewe kupitia tatizo la afya ya akili. Nataka nikwambie katika semina hii hatutatanguliza hasira. Tutakapotoka hapa tutakuwa na upendo kwa kila mtu. Tutawapenda wa baba, tutawapenda watoto, tutawapenda wamama. Wanazo fursa ndani yao. Fursa huinayo wewe. Fursa inatoka kwa mtu mwingine kisha wewe unadaka. Sasa unataka itoke wapi? Itoke mbinguni? Hapana, inatoka kwa mwanadamu. Hebu tuweze kujizuia sana, tujizuie sana swala la hasira. Shetani alitafuta nani nimwekee hasira, mtu wa kwanza. Ndio maana akaenda akamdanganya Eva, akaambia Mungu amesema hivi, kuleni ili tunda, msipokula mtakufa, kila mtafanana na yeye. Shetani kwa nini akwenda kumdanganya Adamu? Alikwenda kumtafuta mtu mwepesi wa kudanganyika, ambaye akisimama katika zamu yake, akifunguka katika zamu yake, huyu mtu ni hatari sana, huyu mtu ni wa viwango vya juu kabisa, kwa sababu mtu anayetafutwa ni mtu wa viwango. Kama wewe uko majalalani uko unaokota vitu, nani akutafuta kisha akupeleke wapi? Alafu akufanyie nini? Lakini tunapokuwa tumesimama kwenye viwango, wivu, tupendane, tuthaminiane, acha hasira. Hasira ukaa kifuani mwa mpumbavu. Shetani kila kikaa hivi anatafuta ni mkuse lipi baya aweze kukasirika, sio kuchekacheka kila wakati, lakini tunazidi sana. Mara nyingine tunakuwa tuna hasira, yani tumejijengea hasira kama ndio viwango vyetu vya maisha yetu. Shetani anatucheka, anatudharau. Mara nyingine msongo wa mawazo unatuathiri sana na roho za kuonewa. Alafu ndani ya roho za kuonewa kunakuja kuto kujitambua. Baada ya kuto kujitambua inakuja tamaa. Baada ya tamaa inakuja magonjwa ya aina mbalimbali ambayo ndani yake yamebeba huzuni ya uchungu, yamebeba huzuni ya uchungu. Ndio maana wamama wengi tunapatikana kwenye maonevu ya roho za uchungu. Mara nyingine kweli ni kuonewa, mara nyingine sio kuonewa, mara nyingine ni hulka ambayo tumejipangia wenyewe kwamba mimi sio mtu wa kuchezewa. Nimekwambia hakuna mtu anayejua mambo yote, lakini wote tunaujenga mwili wa nani? Tunaujenga mwili wa nani? Tutathamini kama sisi tuliambiwa kwamba ndio wajenzi wa kujenga mwili wa Kristo. Wanawake wana nafsi ya Yesu kwa sababu wanawake ndio waliomzaa. Aliacha enzi, aliacha mamlaka, Mungu akamshusha, akamleta duniani. Baada ya kumleta duniani ili kusudi tupate kujifunza, kwa sababu sisi ndio wazaaji. Sasa sijui kama wewe ni mtu alafu unaweza kazaa paka. Hiyo itakuwa historia, kila mahali watakuwa wanashangaa. Jamani, kazaa lakini paka. Kazaa lakini ndege. Kwa hiyo kunakuwa kuna walakini. Lakini aliyemzaa Yesu au aliyemzaa mwanadamu, basi huyo anafanana na Mungu, kwa sababu Mungu ni muumbaji. Anaposema nanyi mtapata raha nafsini mwenu, maana yake mtapata raha. Raha inayotajwa hapa ni joy. Hii ndio raha. Kiingereza ni joy. Na sio raha ya happiness. Kwa sababu kuna furaha ya kitambo tu ndio happiness. Yaani sasa hivi nimefurahi kuzidi kipimo, baada ya muda kidogo tayari nishazimia, shabadilika, shakuwa mtu mwingine. Hii inaweza ikawa ni huruka. Ndio maana tumefanya semina tubadilishe huruka zetu tulizozizoea. Lakini wamama wengi tunakosa kuwa na furaha ndani yetu. Ndio maana ni rahisi sana kwa habari ya kushambuliwa. Tunakosa furaha. Hivi unajua wanyama hawana utashi? Hii Mungu aliweka kwa mwanadamu tu, lakini mnyama hajampa utashi. Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu sana na jinsi ya kutisha. Ametupa utashi ili kusudi tuweze kuamua.
Kufanya maamuzi. Ndio maana tumeshikwa na uungu ndani yetu. Ametushirikisha kuweza kufanya maamuzi ya uumbaji. Hajamchagua mwanamme, hajamchagua nani, amekuchagua mwanamke katika kukushirikisha katika maamuzi ya uumbaji. Wewe ni muumbaji. Sasa muumbaji gani asiyeweza kujitambua? Tunaweza tukasababisha laana katika kizazi chetu kwa sababu ndani ya uumbaji wetu hatujajitambua. Ukisoma katika ile Zaburi 68 mstari wa 11b anasema wanawake watangazao habari njema ni jeshi kubwa. Kila siku nasema mahali popote kwenye kusanyiko, angalia katika kusanyiko lile waliokuwa wengi ni akina nani? Waliokuwa wengi ni wanawake. Sio kwamba tumeumbwa wengi sana, hapana. Ni watu wa kujitolea, ni watu wa kutoka. We ni mtu ajabu sana, ni mtu hatari sana. Yaani mara nyingine mwanamke unaweza ukajitosa, ukajitolea kuonekana hata kwenye mambo ambayo yanatisha. Mwanamume anaweza akaogopa, mwanamume anaweza akahimili kama mtu labda anagonga nje huko, lakini kuna mambo mengine ambayo ni magumu yanaendelea chini chini. Mwanamume akiondoka asubuhi, shauri yako utajua mwenyewe. Wewe unaingia ramashika rabashaka baba, kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu Kristo, Bwana wa majeshi nifungue, fungua mume wangu, fungua mke wangu, fungua watoto wangu, fungua, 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 fungua. Unaiombea familia yako. Mwanamke asiyekuwa muombaji, huyo sio jeshi kubwa, huyo ni njiti ya kiberiti, lakini na yenyewe ikiwaka inaleta hatari. Kwa hiyo leo tumekuja kutengenezana ufahamu, tupate kujitambua, tupate kujielewa. Nataka nikwambie, tumesema tunafika wapi katika semina hii. Jambo kubwa ambalo shetani anahangaika nalo, anahangaika na mwanamke, anahangaika na mwanamke. Kama leo tuko hivi, basi mpaka tukimaliza semina tutakuwa nje, kwa sababu ametambua kwamba mwanamke umetambua, ukasema nimechoka maisha kama haya, nimechoka jinsi nilivyo, nimechoka. Na watu wengi sana wanakimbilia kwa wanasaikolojia anavyoona tatizo limemjia kubwa. Sio utambuzi rasmi wa afya ya akili. Mwanasaikolojia naye ni mwanadamu. Sisi leo tumekimbilia kwa Bwana Yesu apate kutuganga na kutufungua na kutuweka huru. Juzi nilikuwa naangalia kwenye TV nikakuta mwanasaikolojia mmoja alichanganyikiwa. Kama sio kwenye mtandao wa simu, alichanganyikiwa. Ikabidi aanze kutafuta watu, akamwambia nenda kanisani utaenda kuombewa, akili yako itakaa vizuri. Sasa wewe mwana welfare unakimbilia wapi? Unakotaka ndo katengeneze akili yako, afya ya akili yako irudi, unakimbilia wapi? Wakati wanapochanganyikiwa kule, wanakuja kutafuta uso wa Mungu, wanakuja kutafuta kweli ya Mungu, wanakuja kumtafuta Mungu ili kusudi apate kuwakomboa, ili kusudi apate kuwaeleza, ili kusudi apate kuwaweka huru. Unafanana na nani? Mtu wa namna hiyo akiwa anahangaika, hajasimama vizuri kwenye zamu yake, anakuwa na tatizo, anakuwa hana uhuru. Mtu anayechanganyikiwa anakuwa na majuto. Inawezekana sio afya ya akili ya kuokota makopo, afya ya akili ya kujitambua kwamba we ni nani, na kama we ni nani unatakiwa ufanye nini. Ukishatambua na maisha yako yanabadilika. Mwaka huu tulisema kila mtu ataelezea mwaka jana tulivyojifunza, umefanya nini kwenye maisha yako. Lakini Roho Mtakatifu akaniambia hapana, tengenezane kwanza afya ya akili ndio utakapojua fursa ni nini. Tukitoka hapa kesho tukiingia kwenye fursa, unajua fursa ni nini na nifanyeje. Kumbe tayari akili yangu imebadilika, ufahamu wangu umebadilika, kila kitu kimebadilika. Mimi sio yule ambaye watu walikuwa wananiona jana. Nataka tukimaliza semina hii, kila aliyehudhuria semina hii hatakuwa kama alivyo. Kuna mambo ambayo yanakwenda kubadilika. Lazima tutajitambua, lazima tutatoka, lazima tutakwamuka. Kuna kwama wapi? Ni wapi panako kuzuia? Nani anayekuzuia? Nani anayekufanya hivyo? Nani aliyekuloga? Hakuna atakayeweza kukuloga, kwa sababu tayari utakuwa umeshakuwa na akili njema, utakuwa na afya njema, utakuwa na uwezo, utakuwa na mamlaka, utakuwa na maamuzi, utakuwa wewe sio mtu wa kawaida. Lazima utakuwa ni mtu wa tofauti. Usipopiga makofi, afya ya akili, tatizo la afya ya akili. Kama huna tatizo la afya ya akili utapiga makofi, kwa sababu ndio tunamofunguka humo. Watu wanataka mpaka waende wakawaone wana saikolojia, wanataka waende wakaonane sijui na wanani. Leo saikolojia, Bwana barikiwe na Bwana Yesu. Leo mwanasaikolojia ni wewe utakaye kwenda kuwafungua watu wengine. Tunajifunza kwa sababu twende tukawafungue watu wengine waliofungwa, walioonewa, waliokandamizwa, wasiojitambua. Barikiwe.
Hao ndio tunataka sisi tujifunze, twende tukawafundishe wao. Sasa usipopiga makofi na maana ukubaliani nao. Unasema mimi Tena mimi ningesimama mimi nikafundisha, sawa, niambie tukitoka hapa niambie. Kesho nikupe kipindi, haina hata shida. Tunataka wote tuende uniform kwa sababu kuna mahali shetani alitukwamisha. Nataka nikwambie hata kama sio wewe, kwa faida yako, ili kusudi huko tunakoenda tukaeleze kuna watu wanateseka, kuna watu wanaishi maisha ya ajabu. Saizi ukienda, mimi nadhani ukienda kwa mfano kama Muhimbili kule kwenye tatizo la afya ya akili, waliozidi sana ni akina nani? Ni akina nani? Sasa kwa nini? Mbona mengine tunaweza magumu ya kunusulika kifo, lakini Mungu akatuokoa. Kwa hiyo kuna mahali tunataka tujitengeneze. Sema tunataka tujitengeneze. Sema tunataka kujitengeneze. Maana hapo kuna vitu ndani yake vimevurugika katika ugonjwa wa akili na ugonjwa wa ubongo. Sio akili tu, na ubongo unavurugika. Shetani anapiga jiwe moja, lakini anapiga ndege wawili kwa wakati mmoja. Anajua kabisa. Mwingine mama jana kafurika, kafurika, unafurika, anayemfurikia mume wake. Mume wako ni mtoto wako, unamfulia, unampikia. Jamani, hivi mtoto wako umfulii? Bado mdogo hajaweza kufua, umfulii? Yaani mume wako ni mtoto mdogo ambaye anahitaji afuliwe, apikiwe, atengewe, akaribishwe, afanywe nini, afanywe nini. Hivi wewe unajitambueje? Unajieleweje wewe kama sio mtu mwenye akili timamu? Ni nini? Na ndio maana Mungu alituumba ubongo wetu ni ubongo mkubwa, au ubongo wa kushoto na kulia. Wanaume waliumbwa na ubongo aina moja. Ndio maana mwanamume ukimweleza kitu lazima kwanza aende kule kazini, aende kule, atakaporudi ndo anakuja kukujibu. Lakini mwanamke chochote utakapomwambia ni tata, hapo hapo utafikia aliandaa kitu kwamba alikuwa amekiandaa kwamba huyu ataniuliza hiki, atanieleza hiki. Ndio asili ya mwanamke, ndivyo tulivyoumbika. Usilaze ubongo wako, usilaze akili yako. Mwingine akipatwa na shida hana hela kula, kabadilika usoni. Watoto wakimsalimia wakitoka shule, kwenda ni zenu huko, mnanitania, mnanitania nini? Hii tatizo la afya ya akili tumekuja kujifunza ni kuwa na uwezo mkubwa wa kuwa na mbinu bora kuwezesha kuongeza akili. Tunavyokutana kwenye semina, semina hizi hizi watu wanalipia hela. Semina hii bure kabisa, lakini mtu kwenye bure hapendi. Akisikia huko kuna kutoa 10,000, 50,000, 20,000, kakimbia mbio, kaenda kusikiliza. Lakini tatizo sio kukimbilia kwenda kusikiliza semina. Tatizo, je, afya ya akili imekaa vizuri? Je, ubongo haujavurugika? Ni kitu gani kinachovuruga ubongo? Ni kitu gani kinachovuruga akili? Ni msongo wa mawazo. Wewe unafikiri mawazo yao utamaliza lini? Hata uwaze, hata ufikirie, miaka nenda rudi, utamaliza lini? Ukiondoka unaondoka na kicheko. Lote uliokuwa na waza, uliokuwa nafikiria, uliosema haya siwezi, haya magumu, yote yanaisha. Unajiuliza mimi ni nani? Mtu mwingine anakuja, mama mimi nimekuja hapa, kilichobakia ninywe sumu tu. Sio ni faida kuishi, sio ni faida kuishi. Unamwambia, kwa hiyo kinywa sumu unaenda wapi? Si unajipeleka kwa shetani, halafu unamwombea amani, yule mtu anaondoka anacheka. Wanawake tubadilike sasa hivi, tuwe watu wa furaha, tuwe hataisha leo hayo magumu. Kwanza tunapenda nini? Anatusaidia nini? Yanatusaidia nini? Tunataka tushikamane, tunataka tuambatane, tunataka tupendane, tunataka tuie mamoja, tunataka tunie mamoja. Yaani tunataka tuwe watu wa tofauti kabisa. Najua huduma welfare wanawake tunapendana. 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 Siku ukivamiwa mwanamke wa welfare anajua leo huyu hajalala, hajaamka vizuri. Ananyamazia kimya, huyo anapita, anajua huyu sababu siku hazilingani. Lakini tuongeze upendo. Tuongeze furaha kwenye maisha yetu. Huwezi ukaongeza siku kama kila siku shetani anakuhubiria wewe tu ndio mwenye matatizo duniani, hakuna mwenye matatizo kama ya kwako. Angalia leo umeenda semina, wenzio hajavaa ndala, wewe umevaa ndala, basi umenuna. Kumbe shetani alikuwa anakutafuta, alikuwa anataka usije semina, anasema amekuja amehudhuria leo tu, kesho hamuoni hapa. Kwa sababu ameangalia viwango akasema sina viwango vyovyote. Una viwango, una macho mangapi? Una masikio mangapi? Una midomo mingapi?
Una mikono mingapi? Una miguu mingapi? Usichokuwa na kiwango ni nini? Na kanjili umevaa, umefunga nini kama una viwango vya kuwa mwanamke? Una nini sasa wewe? Acha kujidharau. Acha kujiona ufai. Hebu jione mtu wa viwango, jione unafaa, jione unastahili. Nani kakwambia kwamba una viwango? Nani kakwambia kwamba ustahili? Aliyekuumba mbona amekuthaminisha? Akasema kabisa uko ndani ya viwango. Ukasimama ndani ya viwango. Mpaka tukimaliza semina umeshajitambua na maisha yatabadilika. Haya mambo ya kusinzia sinzia, uwazi, hujue kitu gani, sijui nifanye nini. Nataka nikwambie wafanyakazi mtanisamehe. Wastaafu mnayongojea mstaafu ndio mnunue gari kama mimi, mtanisamehe. Tunachotaka wote tuwe level moja. Hakuna kusinzia sinzia, hakuna kukata tamaa, hakuna barikiwe, hakuna kurudi nyuma kabisa. Kila mtu lazima ajitambue, lazima ajitambue, lazima ajitambue, barikiwe, lazima ajitambue, lazima ujitambue, lazima nijitambue. Hata mimi lazima nijitambue, bado sijafika kwenye viwango. Usiridhike na viwango vyako. Sijafika kwenye viwango. Kila siku nikiangalia hivi naona mama Samia akafanya hivi, najiuliza kwani yule sio mwanamke kama mimi? Barikiwe. Nikisikia hivi na hivi, kwani sio kama mimi? Jana nasikia Mama Simba, nani? Sophia Simba kainuliwa, unasema kwani sio mimi? Na mimi katika viwango vyangu katika ulimwengu wa roho nataka wanawake tujitambue kwamba sisi ni akina nani, tuweze kufika mbali. Hatuko hivi, Mungu hajatuumba hivi. Ni sisi. Mara nyingine tumesingizia mazingira. Sasa katika mazingira hayo, kwa nini wewe usijibadilishe? Kujibadilisha ni kujitambua. Jitambue kwamba mimi nina akili. Ukikaa we unawaza we mtu sijui kakuudhi, basi mwaka mzima huyo huyo hatoki kwenye moyo wako. Yaani unajiona sijui ukoje. Mimi naona nimedharauliwa sana. Mimi naona pale si nani aliyekudharau kama sio mwenyewe kujidharau. Tunataka tukatae roho ya kujidharau. Tunataka tukatae roho za uchungu. Tunataka tujikatae kwamba hatuwezi. Tunakataa kabisa kwamba tunaweza. Tunaweza. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Maana kwa msaada wa Bwana atafanya mambo makubwa. Bwana amewakanyaga watesi wetu. Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndio jina lake. Kama yeye aliyekuumba, kama yeye aliyekuruku, alikuaminisha mpaka akakuleta duniani. Wewe kwa nini unamtweza? Wewe kwa nini unajiona ufai? Wewe kwa nini unajiona ustahili? Kwa nini? Kwa nini? Lazima tusimame kwenye zamu yetu. Hatuwakashifu. Tunawapenda watu wote, lakini nasi wenyewe tujitambue. Unajua kuna wakati unaweza ukasema Mungu mbaya, kumbe kuna mahali anataka kupeleke. Mimi kipindi fulani nilitokaga nyumbani, nimefiwa misiba mfululizo. Nafika hapa niko kwenye dini, mchungaji wangu ananiambia, ilikuwa sherehe ya sikukuu ya wanawake kijimbo ilifanyika hapa vetenari miaka nyuma sana. Sasa wakasema nani atakayehubiri? Mimi nimetoka zangu huko, nimevunjika moyo, wanasema atahubiri Mama Mnai. Ha! Sijaenda kanisani hapo, nimerudi nimekaa nyumbani. Nilikaa nyumbani nisema siendi kanisani sasa hivi, kwanza nikae. Unajua kipindi kile mnaiga sijui 40, sijui nini, na 40 Waluteri tulikuwaga hatuna. Nataka nikueleze asili ya mawazo ya mtu. Shetani anapokwenda kutukamata. Mchungaji yule akaagiza, akasema mwambieni Mama Mnai ajiandae Jumapili anasimama kuhubiri kanisani semina nani sikukuu ya wamama. Nikasema usharika jimbo, asema jimbo lote la Temeke litakuwa hapa. Wamama kwa wababa watakuwa hapa. Watabakia usharikani wanaume wachache tu, lakini ibada ya kwanza watasali makanisani mwao, ibada ya pili lazima wawe hapa. Nimechaguliwa. Nataka nikwambie hii semina imekuja kukutoa ufahamu, kwa sababu mara nyingine tunazimia mioyo, mara nyingine unasema mimi nina shida, ukiguswa kidogo nina shida, siwezi, maana mimi napita, napita, napita. Unapita wapi? Sasa unataka usipite? Basi kalale masaa yote tuone, usiamke hata kula, si unaogopa kupita. Yule mchungaji akaja kuniambia, akatuma mtu. Mara palishiweka kaniandikia message, unatakiwa usimame Jumapili. Nikasema jamani, Jumapili si sikukuu ya wamama wa jimbo eh. Sasa nitasimameje mimi? Kwanza mimi siwezi.
Nina yangu moyoni. Nimefiwa na mama kama leo, kesho baba. Nimerudi mara moja huko. Narudi kwa kidogo, dadangu anafariki, ambaye ndo alinileta mji huu. Kwa hiyo hebu angalia ule msongo wa mawazo. Nataka nikwambie ndani ya kusanyiko kama hivi wanawake ndimo tunamokwenda kufunguliwa. Tunapokaa fandi huko nyumbani, wewe na jungu, jungu na wewe, wewe na laptop, laptop na wewe, kuna vitu ambavyo vinapungua ndani yako. Tatizo la afya akili linaweza kutukamata. Ni rahisi sana kuvamiwa, ni rahisi sana kutokufanikiwa, ni rahisi sana kutokuinuliwa. Naangalia vinavyohubiri hivi, naangalia mtu mwenye afya akili, nagundua kabisa kwamba huyu hapa apigi makofi, ana tatizo la afya ya akili. Sasa kama halijatoka kwenye semina sijui nani. Yaani wengi wanapenda niende kwa daktari, niende kwa mwanasaikolojia akanieleze. Una hela yenyewe unayo. Sasa unaelezwa kwa jina la Yesu bado huamini. Hiyo hela kwenda kwa mwanasaikolojia unayo. Ni shilingi ngapi sasa? Bure. Bure. Kuna nini? Sasa hapa upigi makofi. Ukiambiwa hela utasema amesema hela. Sasa unataka nini sasa? Jamani. Nikamwambia mme wangu, eti wamenichagua niende Jumapili. Wakati huo yeye yuko kipande cha pili. Eti wamenichagua, alikuwa ameshaanza kuokoka. Eti wamenichagua nikasimame. Anasema kwani huwezi? Mbona unaweza? Unaweza kabisa. Ala, kumbe kuna mtu ananitia moyo. Kumbe mimi nakutia moyo leo kwamba ujitambue, ujielewe. Kuna mahali pengine unakwenda kufupisha siku zako za kuishi. Kuna mambo mengine unataka ufike vileleni unashindwa. Watu wanakukatisha tamaa. Eti unaenda eti Jipi Martha, eti wameniambia Jumapili nisimame, mwenzangu mimi hata siwezi.
Na kweli huwezi.
Hivi utaweza wewe?
Hapana, siwezi.
Usema hivi utasema maneno gani?
Hivi utasema maneno gani?
Ndio hata mimi nashangaa. Tena wamemtuma mpaka mchungaji aje, na parishi weka aje, sijui na nani aje. Hivi kweli mimi nitaweza kweli?
Huwezi.
Huwezi. Naona ameshasema huwezi. Twende kwa mtu mwingine. Eti wameniambia Jumapili nihubiri, nitaweza? Mimi siwezi. Pale pana wachungaji wamesomea sijui ni psychology nini theology sijui nini. Yaani mimi sijawahi hata siku moja, kweli nitaweza? Haleluya, haleluya, haleluya. Naondoka pale tayari kichwa kimekuwa hivi. Kuna mara nyingine tunaishia mitaani, hatutaki kujumuika na watu. Ndio vitu ambavyo vinatuponza. Unapokuwa unajumuika na watu wengine, akili inabadilika. Umekuja kubadilisha afya ya akili. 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 Haimaanishi unapita kwenye mapito mangapi. Haimaanishi unakutana na mazito mangapi. Haimaanishi watu wanakunyoshea kidole. Haimaanishi wanasema maneno gani kuhusu wewe. Nilikwambia imani ni kuchizika. Imani nini? Ni kuchizika. Sasa umekaa, mimi kweli siwezi, siwezi, siwezi. Sijui nitavaa ndala gani, siwezi. Utakuwa uwezi kweli. Njoo kwenye semina mwanzo mwisho uone matokeo ambayo Mungu alikwenda kuandalia kwenye maisha yako. Hautakuwa hivyo. Najua watu wengine uoga. Uoga. Sasa nilivyoambiwa vile, unajua kule kuzuri eh? Unaandikiwa na somo na maelekezo. Yaani wewe kazi yako umesimama tu pale. Unajua kwenye dini sheria ipo. He? Nataka kumaliza kuhubiri, nasikia mtu fwe anadondoka chini. Kule fwe anadondoka chini. Hapa fwe, wakabebwa watatu wanapelekwa ofisini. Nikaambiwa yani unavua joho unakuja kuombea mwenyewe, umeataka mwenyewe. Mchungaji wangu anasema umeataka mwenyewe. Imekuwaje? Nikamwambia mimi sijaenda kuwatikisa wala sijabandika mkono. Jamani, kwenye dini tulikuwa tunabandikwa mkono. Sasa wanabwaka, wanabwakia nini? Kuna baba mmoja alikuwa daktari mkuu wa hospitali ya Temeke, alikuwa daktari bingwa. Tulivyomaliza alienda kumwambia Mnai, mke wako hapana. Alienda kusomea chuo cha uchungaji, sio hivi hivi. Akasema hajawahi, sijui alivyokuwaga mdogo, lakini hajawahi toka mimi namjua, hajawahi. Anasema hakuna hiki kitu, wachungaji wanasimama pale madhabahuni, hatujawahi kusikia watu wakibwaka. Leo watu wanabwaka kwa sababu gani? Kwenda kule ndani, mama mmoja alikuwa anagombea makamu wa urais wa chama cha NCCR. Nini kilicho nani, sio kama najua kuhubiri, isipokuwa uoga. Nilichokuwa naomba kila siku ni uoga. Nakwambia ikifika nikiwaza tu kusimama madhabahuni, mara nimelala kitandani, mara nashuka chini, nasema Mungu wangu, hawa watu kwa nini? Ningejua ningebakia kule kule, nisingerudi, ningekuja wakati kipindi kimeisha hicho cha umoja kina mama.
Yamkini na wewe kuna mahali panakutisha, lakini nataka nikwambie, nataka nikutie moyo, nataka nikutie nguvu. Uko kwenye viwango vingine, anza kuhama viwango vile, nenda kwenye viwango vingine. Hiyo ikawa ya kwanza. Nimetoka nimeenda kanisa lingine ambalo nakwambia huko ndio likopata. Likopata kwa sababu ya kulelewa. Sasa kufika pale, nilienda pale mimi nasema naenda kuombewa. Kufika pale nachaguliwa kuwa mchungaji. Tena mchungaji wa maombi. Nakwenda kumuuliza yule dada aliyekuwa anahubiri pale, aliyekuwa anaomba kila siku. Shauri yako. Kwani mimi nilikwambiaga usiwahi kwenye maombi uje uangalie watu wanavyoomba? Sasa nikufundishe nini? Kaambia mimi sijui pa kuanzia wala pa kumaliza, wala sijui nitasema nini. Jamani, hivi saa nzima masaa 2 nalabanya pale mbele nasema maneno gani? Katokea yule mwanangu Barnaba, tutafunga mama na kuomba. Nyumba nzima tukaamua tukafunga. Siku nimesimama pale natetemeka, miguu haina kazi. Watu kama hapa mpaka kule Lutheran. Hebu niambie. Unasimama mbele yao, unaanza kuomba wakuelewe, nani atakaye kuelewa? Kwa hiyo wanawake wengi tumekwenda kuficha vitu ambavyo tunavyo, tunajifanya tuna tatizo la afya ya akili, ni kwa sababu ya kuto kuona mbele, kujikwamua, uoga na kukata tamaa. Nilivyosimama mbele, Jipi Melania alikuwepo na nani mwingine alikuwepo? Nilivyosimama mbele, Jipi Salama alikuwepo. Jamani, ile kuanza kuomba, kwanza nilianza kupiga magoti, nasema Bwana Yesu nisamehe, mimi sijui nitasema nini. Katika yale masaa niliyoomba, kutoka pale natapika damu, umu mote mnauma. Sijala siku 3, ya 4 ndio nimesimama madhabahuni, siku 4. Nikaenda kumtafuta yule baba nimwambie, baba, naomba utafute mtu mwingine, mimi siwezi. Anasema tumefunga na kuomba siku 3, tupate mtu wa kwenda kuomba pale, kwa sababu huyu mwenzio aliyekuwa anaomba tunampeleka Kenya kusoma nani theology. Kwa hiyo tukafunga na kuomba, nani atakayesimama? Nimekonda, niko kembamba, hata nguo za kuvaa sina. Nikisimama pale kichwa kimeenda hivyo kwa sababu ya kukonda. Lakini Mungu haangalii hivyo. Yamkini umejidharau kwa afya yako ya mwilini. Yamkini umejidharau eti sijasoma. Yamkini umejidharau mimi siwezi. Nataka nikwambie wanawake wote tuliokuja semina, kuweza ni lazima, kupiga hatua ni lazima, kutoka kwenye viwango ni lazima, ni lazima kwa kila jambo. Ndio maana mwanamume anaweza kanyamaza kimya, anaumia na jambo amenyamaza kimya. Wewe ukisikia jambo kwamba mume wako kafanya hivi na hivi, unalala? Ulali. Au mtu kakufanyia hivi na hivi, unalala? Unasema yani mimi lazima nimfuate, tumalizane, niendelee na amani. Otherwise nisamehe, au sivyo sikubali, nilale na kitu niumie. Kuna baba mmoja anaitwaga Mzee Masawe, anakujaga hapa. Akija hapa ananiambia, niambie siri ya wewe kuweza kukaa na watu wote. Mimi nina hela, nina uwezo, ana nyumba yake gorofa. Si ndio dada Mage? Babake mdogo, nyumba yake ya gorofa Mikocheni. Lakini anakwambia nakaa tuna wafanyakazi wawili wa kike, wawili wa kiume. Kiruhu siwezi kukaa na watu wengi. Hivi hebu niambie mama Mnai, hivi akili yako ikoje lakini? Hivi unalala usingizi? Hivi unakula watu wote hao? Hivi unafanya? Wakati nikamwambia mimi mbona ndio starehe yangu hii. Yaani mimi najisikia starehe, raha, mstarehe. Kwa hiyo hebu angalia kama kitu wanaume wanashindwa, kwa nini wewe ushindwe? Kwa nini wewe usiweze? Amina. Leo tunataka tuone viwango. Leo tunataka tuwe kwenye viwango. Leo tunataka tuwe kwenye viwango. Tunataka tuwe kwenye viwango. Sijui unataka uwe kwenye kiwango gani. Hivi unapiga makofi hivi viwango vyako unataka hivyo hivyo. Piga makofi, piga makofi. Mmeshamaliza, piga makofi, piga makofi. Piga makofi, piga makofi. Piga makofi huko kwenye viwango, piga makofi. Piga makofi, mshangilie Bwana, asema niko kwenye viwango. Niko kwenye viwango.